Tulikuwa tumecomment. Ile ningependa tu kuongeza ni kwamba ni jambo la kusikitisha mno. Kwa hii miaka yote ambayo tumekuwa taifa ambalo ni huru, na ule uhuru ambao pia watu wamepigania, uhuru wa kuongea na kujisemesha, ifike mahali kwamba kuna Mkenya anapoteza maisha, sio eti kwa sababu amefanya kosa lolote, iwe tu kosa lake ni kwamba aliongea ama aliandika jambo, alijiexpress na akauawa. Hata tu ile death sentence yenyewe ambayo inapeanwa kule mahakamani ni kama hata ilitolewa, mara ni kinyume cha human rights kabisa. So kuna watu katika taifa la Kenya ambao wanaamini kwamba hii Kenya ni yao na sisi wengine labda ni wageni. So wanataka kutufanya tukae namna hiyo ya kwamba unaongea kama nani. Na mimi waambia wenzangu ambao tuko katika public space, senior officers in government ama wanasiasa, ukiwa kwa space kama hii, fungua roho, kuwa na roho kubwa sana, maana kuna mambo mengi ambayo utarushiwa. Wewe kama hutaki kurushiwa maneno na cheche za maneno, toka katika hii space. Usilete hasira katika hii space. Wacha wananchi waongee. Mimi kama labda mtu kama angekuwa ni mimi ameongea jambo ambalo limenikera, naweza kuongea naye mwenyewe nimwambie, "Bwana, mbona umesema hivi? Labda kuna shida." Lakini kusema kwamba watu wanaenda kumpiga mtu mpaka akufe, awache bibi, mke wake ambaye ni mdogo, awache mtoto wake ambaye ni mdogo, awache wazazi ambao walikuwa wanamtegemea sana. Alikuwa mwalimu, mtu ambaye alikuwa anachangia katika ujenzi wa taifa. Hilo ni jambo mbaya sana. Kama kuna jambo mbovu ambalo limefanyika katika taifa la Kenya mwaka huu,